Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Leo hii nimefanikiwa na kubahatika kutembelewa na mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mtwara, Anastazia James Wambura. Yeye ni mbunge mbobezi, mbunge mzoefu. Amekaa kipindi takribani kinakaribia kwa kipindi cha 4 cha ubunge wake. Hivyo ameongoza wanawake wa Mtwara kwa muda mrefu, amewasimamia, amewasemea na vitu kama hivyo. Lakini leo tunazungumzia maisha ya kawaida kabisa. Tunazungumzia undugu. Undugu hauchagui. Wewe unapokuwa ndugu, umezaliwa na mimi, ni Mungu alipanga. Unaweza kuwa mjomba, unaweza kuwa mdogo wako, unaweza nikawa shangazi. Huwezi kuchagua shangazi, ni Mungu amekuweka katika hilo eneo. Lakini pia kuna watu wanaitwa majirani. Uchagui jirani. Jirani unamkuta. Hata unaweza ukahamia wewe ukawa wa kwanza, anayekuja kesho mjui. Sasa tunataka tuzungumze, Mheshimiwa mbunge.
Ndio, ni kweli,
Tunao ndugu zetu. Mtoto wa mama mdogo, una mdogo wako ulizaliwa tumbo moja, wengine hampatani, wengine hatupatani.
ni kweli,
Dada mmoja, baba mmoja, mara mmenuniana mwaka, lakini mwisho wa siku baada ya msiba, baada ya harusi mnakutana kwa sababu nyinyi ni ndugu, hamna namna.
ni kweli.
Unalizungumziaje hilo?
Waswahili wanasema undugu ni kovu.
Sawa sawa.
Unajua ukiwa na kovu halifutiki, halifutiki, lipo.
Alifutiki, lipo. Lipo.
Kwa hiyo undugu ni kovu, na ndugu ni vizuri kupendana.
Sawa sawa.
Ndugu, unaweza ukawa na ndugu lakini pia mkawa hamuelewani, hiyo pia imetokea.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kuna jirani kama ulivyosema. Jirani pia huwezi kujua jirani yako atakuwa nani kesho, pamoja na kwamba utakuwa ulikuwa unaishi naye leo vizuri, mmoja akihama atakuja ambaye hutajua mtaishi naye vipi na ni nani.
Atakuwa nani? Ni nani?
Kwa hiyo kitu ambacho ninachotaka kusema hapa ni kwamba tuishi vizuri na jirani zetu, lakini pia tuishi vizuri na ndugu zetu na tupendane.
Sawa sawa.
Na kwa upande wa jirani niseme jirani anaweza akakusaidia zaidi kuliko hata ndugu. Anaweza akakusaidia vizuri sana. Ndugu hukai naye, jirani ndio mtu wa muhimu zaidi.
Muda wote.
Lakini sina maana kwamba uchukiane na ndugu, hapana. Ndugu unaye, unapendana, atakusaidia. Tuache wale ndugu ambao wanachukiana, lakini ndugu mnaopendana wakati wote atakusaidia. Lakini aliye karibu ni jirani.
Ukipata shida leo, nyumba ikiungua, hautasubiri ndugu atoke Musoma au Bukoba.
Ukipata shida leo atakusaidia jirani, atakusaidia jirani, na ndiye atakayewapa taarifa ndugu zako.
Sawa sawa.
Na jirani hata ukija kuangalia, hata kuna wakati ambapo inatokea matatizo, mtu amepata matatizo barabarani, yule aliyemkuta pale akachukua simu yake akaanza kupigia watu, yule ndio jirani yake. Na huwa inatokea anakuja mtu tu ambaye anashangaa hii kitu imetokeaje, huyu bado anapumua, ngoja nipige simu.
Ndio. Sawa sawa.
Anasearch pale, anapigia ndugu simu au marafiki, atakapoona pale namba fulani, hebu ngoja nipige hii, wanakuja watu kumsaidia.
Ndugu.
Sasa yule ndio jirani. Na nirudi kusema hata mfano wa Yesu alisema yule Msamaria mwema ndio jirani.
Sasa Ndio jirani.
Walipomuuliza jirani yako ni nani, baada ya kutoa ile amri ya mapendo, mpende Mungu wako kama nafsi yako na mpende jirani yako kama nafsi yako. Akamuuliza jirani ni nani, akatoa ile hadithi ya Msamaria mwema alivyomsaidia mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa na majambazi.
Lakini kuna ndugu, Mheshimiwa Anastazia, unamsaidia, wengine umemsomesha, umekaa naye, ghafla anakuchukia, unafanyaje?
Ndio. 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 Hiyo inatokea, haizuiliki, na inategemea, anaweza akawa ameathirika tu na mazingira, kwa sababu wataalamu wanasema kila binadamu anazaliwa akiwa ni mwema kabisa, lakini baadaye mazingira ndiyo yanakuja kumfanya anavyokuwa.
Mazingira.
Kama anakuwa mbaya, basi mazingira ndiyo yamempelekea akawa mbaya, na kama anakuwa mwema, pengine anaweza kuwa mwema zaidi kuliko ambavyo mngetarajia. Unakuta watu wanasema huyu mbona baba yake yuko mbaya hivi, lakini amezaa mtoto mzuri, yuko mwema sana, au mama yake hivi na hivi, wazazi wake wako hivi na hivi, lakini amezaa mtoto mwema sana. Lakini kumbe hata wale wazazi pengine mazingira ndio yaliwafanya wakawa vile, na huyu mtoto amezaliwa mazingira pia akamfanya akawa mwema.
Lakini pia kuna majirani, jirani unamhudumia, jirani unamsalimia, lakini ghafla tu anakuambia huyu analinga, huyu anafanyaje, tunafanyaje jirani wa aina hiyo?
Ndio. Jirani wa aina hiyo mimi nafikiri ni kumwacha jinsi alivyo, wala usigombane naye, hakuna sababu.
Akiacha kukusalimia, we msalimie. Asipokuitikia acha, kesho yake msalimie tena. Wala usibishane naye, kwa sababu salamu sio chakula. Umeona eh? Usibishane naye wala usihangaishane naye. Lakini hata nirudi kwa upande wa ndugu pia, ukiona kwamba umemhudumia na kila kitu, wewe huna tatizo naye, alafu yeye ghafla anakuja kukubadilikia ghafla, ujue kwamba kuna sababu. Wewe ni kiasi cha kutafuta chanzo ni nini. Unaweza kukuta mazingira yale ninayokuambia ndio yamepelekea. Na mazingira wakati mwingine ni wale watu ambao wanakuwa nao. Unaweza kukuta labda kuna mtu ameamua tu kukuchonganisha, wachonganisha.
Kuwachonganisha.
Kwa hiyo wewe usimuone kwamba yule ni mbaya, tafuta kitu gani hasa na unaweza ukaja kukijua. Utakapoona tofauti yoyote kwa ndugu, fuatilia chanzo. Unaweza kukuta kuna mtu kachonganisha hapo katikati.
Undugu ni Mungu amepanga. Ujirani, hujui nani atakuwa jirani yako. Kimsingi, kuwa mwema kwa kila mtu. Hujui nani atakusaidia kesho. Unayemdharau leo, kesho anaweza kawa msaada kwako. Unayemwona hafai leo, kesho Mungu anaweza akamtumia. Binadamu wote ni sawa, uwe una fedha usiwe na fedha, sote ni ndugu na sote tunahitaji kusaidiana na kubebana. Lakini mwisho wa siku, nyinyi ambao mna tabia ambayo sio nzuri, mnawasema ndugu zenu vibaya, mwisho wa siku kumbuka ndugu yako ni ndugu yako. Utaenda kuwa na marafiki nje, mwisho wa siku lazima urudi nyumbani, maana nyumbani ni nyumbani.